Visiwani Zanzibar, mamlaka ya mji mkongwe wa Zanzibar STCDA imeazimia kurejesha na kudumisha mila na desturi za urithi wa mji huo kwa kuanza na mikakati mbalimbali ya kuirejeshea Zanzibar utamaduni wake wa asili. Swahili Voice imezungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, Mhandisi Ali Said Bakari, kuhusu mpango huo na hapa anasema.
Kwa maeneo yetu ya Mji Mkongwe, kwa muda mrefu sana Mji Mkongwe umekuwa ukitumia niseme nguvu yake kubwa kwenye kuhifadhi urithi huu tunaoita tangible heritage, ambao ni urithi wa majengo na vitu ambavyo vimezunguka Mji Mkongwe ikiwemo miti, barabara na asset nyingine. Lakini kijumla heritage inajumuisha urithi wa tangible na intangible, ambao ni urithi wa mila na desturi za watu ambao mji huu walikuwa wanaishi. Kwa hiyo sasa mamlaka imeamka na kusema inataka ielekee kwenye upande mwingine wa heritage, na kwa kuanzia ni tunataka turejeshe ile asili yetu ambayo naweza nikasema imekufa kabisa kwa muda mrefu. Ni tabu kabisa kuweza kutembea maeneo ya Zanzibar na hasa Mji Mkongwe ambao ni mji wa urithi wa dunia, ukaweza kuona biashara labda ya vipepeo, biashara ya mikoba ya ukili, biashara ya vyungu, vietezo na vitu kama hivyo. Mamlaka imeona kuna haja kubwa ya kurejesha aina hii ya urithi ili kuweza kuendeleza kuweka kumbukumbu kwa vijana wetu na vijana wanaokuja, lakini pia kwa wageni. Wageni watakapokuja Zanzibar wakanunua kipepeo, nchi yote duniani vipepeo vyetu vile vya ukili ni kwamba vinapatikana Zanzibar niseme. Kwa hiyo hili tumesema mamlaka inaingia kwenye hatua ya pili ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, na tumeshakaa na wafanyabiashara wa Mji Mkongwe ambao wanauza bidhaa za kitalii, na vile vile tumekaa na wakazi wa Mji Mkongwe ikijumuisha na masheha wa Mji Mkongwe kuweza kueleza azma yetu hii, na wao kwa kauli moja tumekubaliana kwamba Mji Mkongwe sasa tutaweza kurejesha hii hazina yetu ambayo kwa muda mrefu imepotea. Na kwenye hilo ni kwamba tumekubaliana kama tutaweka bidhaa kwenye maduka ambayo yanauza vitu vya utalii, lazima kila duka litakuwa na sehemu ya biashara yenye asili ya Zanzibar, hasa tukizungumzia biashara kama nilizozitaja za bidhaa zinazotokana na ukili na bidhaa zinazotokana na udongo kama hivyo vyungu na nyingine nyingi ambazo zinafahamika hapo zamani kwamba zilikuwepo. Kwa hiyo moja, tunawashukuru wafanyabiashara wote wa eneo la Mji Mkongwe ambao wanauza bidhaa hizi, ambapo kwa ujumla wamekubali na wao kwamba kweli pana hilo gap na wako tayari kuweza kuziba mwanya huo, isipokuwa hitilafu iliyotokezea ni kwamba upande wa ufanyaji au supply wa hivi vifaa ndio kwa Zanzibar imekuwa ni changamoto kiasi fulani, na sisi kama mamlaka tumekubali kuwa sisi sasa ni daraja baina ya kuwatafuta watu ambao wanafanya hivi vitu ambao wanafanya biashara au wajasiriamali wadogo wadogo wanaofinyanga, wanaosuka na kupakasa, kuweza kuwaunganisha na wenye masoko. Kwa hiyo soko tuseme kwanza lipo, ni habari njema kwa watu ambao wanafanya biashara hizi. Soko lipo kubwa sana Mji Mkongwe. Tunaona wenzetu kutoka Arusha wapi wanalitumia soko hili sana kwa kuleta vinyago, lakini kinyago sio kitu cha asili cha Mji Mkongwe. Kwa hiyo na malalamiko yamekuwa mengi kutoka kwa jamii ya Mji Mkongwe kwamba mbona biashara zilizopo kwenye eneo la urithi si biashara za urithi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumekaa na wafanyabiashara, lengo si kuondoa biashara ambayo inafanyika ambayo pia ni ina represent Tanzania, lakini kwa upande hasa wa ile eneo mahususi ni kwamba inatakiwa pia tuweze kuonesha urithi ambao unapatikana kwenye eneo hili la urithi hapo zamani. Kwa hiyo tutakuwa na biashara za mchanganyiko zitaendelea kuwepo hizo zipo sasa hivi, lakini pia tutakuwa na biashara ambazo asili yake ni Zanzibar, na inshallah tumekusudia kuanzia mwezi huu tutafanya hilo zoezi na tutaanza kuona mabadiliko. Tija ya jambo hili ni kwamba tutaweza kuinua vipato vya wajasiriamali wadogo, lakini tutaweza kuipeperusha zaidi ile culture ya Zanzibar duniani, kwamba mtu akitoka Zanzibar ataenda Kenya, ataenda Ujerumani, ataenda Italy, akionekana na ile bidhaa yetu atajulikana huyu lazima kapita Zanzibar. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makuu, kuweza kuimarisha hali za uchumi za watu wetu, lakini kuweza kuenzi urithi wetu kwa vizazi vya leo na vile vizazi vijavyo.